Tarehe 8 ni Simba na Yanga pale Benjamin Mkapa, nusu fainali. Umeiona Yanga yako South Africa, umeiona na Yanga yako juzi hapa kwenye tamasha la wananchi. Hebu niambie mechi hii ya tarehe 8 kwako unaionaje? Ushindi upo?
Ushindi upo, lazima mtu afe chuma tano kama kawaida.
Nani anakufa chuma tano?
Si Simba. Simba anakufa chuma tano. Hiyo haina kipingamizi, inaonekana live kabisa.
Simba anakufa chuma tano.
Chuma tano hapumui. Yaani hapo tumewahurumia yani.
Hapo mmewahurumia.
Hapo tumewahurumia wasije wakafunga mageti kipindi cha pili.
Bana, mmesikia huko mashabiki wa Simba? Bana, mwananchi vipi ndugu yangu?
Fresh.
Unamsikia jamaa anasema kwamba lazima wafe chuma tano.
Ah, jamaa nimemsikia. Ila bana wanaongea sana sana, wanaongea sana. Kuongea kwao kunawaponza. Vijana wangu wanasikia tunao mtaani. Ila tunao hawatoboi tarehe 8. Wakatobolee wapi?
Gazeti la Nipashe linasema kwamba Joshua Mutale anaitaka Yanga. Joshua Mutale SGR.
Haya ni magazeti.
Haya ni magazeti.
Ni magazeti. Magazeti yataandika kitu ambacho kinahitajika. Kusema bane fulani anahitaji Yanga. Yanga atoboi, lakini sisi tunatoboa mapema tu asubuhi.
Mapema.
Asubuhi hamna timu ya kucheza na Yanga bana. Kuna timu humo? Hamna timu.
Kwa pale Simba, wewe Simba umeonaje kwani?
Hamna timu. Kapombe babu. Tikiri huyo, yani mikimbio.
Kapombe babu.
Babu huyo Tikiri mwenyewe. Yani Wale wale wote.
Tikiri ndo nani? Nani?
Hamna mabeki humo. Kiungo ngoma. Ukatembelea wapi jamani? Anachanganya Debora huyo.
Debora ulimuona lakini Debora.
Shuti ya kotea.
Ile ameotea lile kwa. Hebu waambie bwana watazamaji hapo.
Kotea. Ile kotea. Kwani wangapi wanafungaga magoli Ulaya huko anaweza karudia? Kotea nakwambia. Nakwambia usiseme ah. Karibu tena tarehe 9.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.